Anaitwa Gara B, Gara what?
B kubwa.
Sogea hapa. Umeamua kushow style yako leo.
Show me your style.
Umeamua kutuonyesha.
Hiyo unajua inaitwaje? Wakanda forever.
Hebu hivyo hiyo ni Wakanda Forever.
Sona na masikio.
Afu hapo ukaamua kuweka.
Kuna pin hiyo inaitwa pink collar shirt.
Afu kwa mwingine akija, kitambaa chako dry. Hii ndio style ya sasa hivi.
Yeah. Of course hii ni iko dry fulani hivi afu iko velveted kwa mbali. Umeona afu kama kijani fulani hivi inakuja inapotea na kuwa light na kuwa nini. Kwa hiyo kuna shughuli kubwa kama hizi lazima utoke tofauti. Na theme inasema show me your style, nikasema nije kwa style hii.
Ni wale wale jumba la Gara B waliotengeneza.
Got a best look.
Gara best look.
Wewe usitaki kuja.
Ah, mimi nitakuja.
Njoo nikunyoshee vitu.
Haina shida, si unaniona ninavyopenda vitu hivyo.
Mtoto mdogo. Sema sema uko vizuri, umependeza, umependeza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Gara B, yani unaambua sasa hivi town. Shughuli yote ya star, shughuli yote kubwa bila ya kuwepo Gara B, yani watu wanaona kama hivi wanapooza. Unadhani una kipi special ama huwa unatoa huduma gani kwenye shughuli mbalimbali mpaka kufikia hatua hata kama kuna wageni waalikwa 100 unakuta kura 98 zote tunamtaka Gara B?
Mimi nafikiri nimebarikiwa tu. Yeah, nimebarikiwa kwa sababu nikisema na kipi special nashindwa kuelezea kwa sababu mimi nikiwa na nikiangalia MC wengine pia nakuwa amazed, I'm like wow. Lakini ikitokea tu kwamba na jambo letu Gara B tumpigie simu, mimi nakuwepo. Kuna kila shughuli kubwa, mimi nahisi ni kubarikiwa tu. Ni kubarikiwa na kufanya kazi kwa uweledi, kwa kuweka ile professionalism mbele zaidi, yani uweledi zaidi. Ndio kitu ambacho nafikiri kinakuwa kinanibeba. Yeah, na of course nidhamu ya kazi kwa ujumla.
Kwa ambaye ana kumbukumbu, wakati tunazindua reality show ya Behind the Gram ya Paula na Kajala, MC ulikuwa wewe, na leo tunazindua ya Gigy, MC ni wewe. Hebu niambie experience yako kama ulipata time ya kuangalia ile iliyopita, lakini pia kwa hii unatarajia kuona nini?
Mimi kwanza napongeza timu nzima ya ZamaradiTV, waandaaji wa hii reality TV show, na of course ZamaradiTV imekuja kwenye style yake, inakuja kuleta vitu kiuhalisia. By the way, pia mimi ni big big fan wa kipindi chako kile cha unakitaje kile? Showbiz pia I'm a big fan na Showbiz. Yes, unafanya vizuri sana. Kwa hiyo nilivyocheck ile ya Paula na Kajala, kulikuwa kuna vitu fulani vingi ambavyo ni exclusive, you see, ambavyo wengi tulikuwa tuvijui. Kwa kweli unakwenda kuona ile reality, you see. Kwa hiyo inapokuja hii ya Gigy sasa, unajua Gigy anakuwaga na reality TV show zake za kwenye Insta yake. Sasa this time anatuletea kwenye TV na familia yake iko pale. Nafikiri ni wakati mzuri wa kwenda kuenjoy reality TV show kubwa na ambayo pengine iko so real ever in Tanzania kutoka kwa Gigy Money the reality.
Cha mwisho cha kumalizia ili uende ukaendelee kusherehesha, una kipi cha kuongea?
Nafikiri kikubwa ni kwamba the reality TV show ya Gigy Money ndio hiyo hapo inakuja kupitia kingamuzi cha Azam TV 413, right? Yes, mpango mzima ule pale. Kwa hiyo Gigy the Reality ndio mimi ndo nakwenda kuizindua leo na kwenda kuihost. Kingine muendelee kushuhudia mapicha picha ya Gigy Money pale.
Ni kuruhusu uende ndani ukaendelee kusherehesha.
Thank you very much.
Anaitwa MC Gara B, Garawa, Gara B kubwa.